Mitandao na vichwa vya habari vya magazeti na media mbalimbali kwa kipindi kirefu sana. Mkononi kwake akiwa na mkataba wa Azam, akiwa na mikataba miwili kutoka Kariakoo, Anazunguka nayo tu, anaperuzi tu, anaperuzi, anakagua tu, lakini mwisho wa siku pia na mmiliki mwenyewe wa klabu Bwana Yusuf Bakhresa amefanya nini?
Alikuwa anazunguka nayo.
Amebaki, imetrend hivyo. Jojo, ulikuwa unaiona hii ikitokea kwa sababu Faisal Salum kavalishwa jezi nyingi sana msimu huu.
Ndio. Kwa kuna watu wengi wamejivunjia heshima kwenye hili swala. Watu wengi sana nimeona wamejivunjia sana heshima kwenye swala hili. I think walikuwa wanashindwa hata kuiheshimu Azam, walikuwa wanashindwa hata kuheshimu mkataba wa mwaka mmoja ambao Azam na mchezaji wako nao.
Mmiliki halali.
Ya, yani watu wamemhamisha sana kadri wanavyotaka, kwamba hili limeisha, alisaini ikiwa hivi, alifanya hivi, mambo mengine yalikuwa hivi, lakini mimi nilikuwa sioni kama hichi kitu kinatokea. Yani nilikuwa sioni kama hichi kitu kinatokea kwa sababu hasa ya kile kipengele cha 1 billion. Kile kipengele nilikuwa sikioni kabisa kikivunjwa. Yani kipengele cha mkataba wa Faisal kuhama Azam kwenda timu nyingine akiwa ndani ya mkataba, kuna bilioni 1 ambayo inatakiwa kwenda Yanga. Kutokea pale ndo nilijua hiyo kitu ni impossible.
Kwamba kama dola 500,000 fulani.
Yani it cannot happen. Yani haiwezi kutokea kwa sababu sioni timu Tanzania ambayo inaweza kutoa bilioni 1 itaenda sehemu nyingine, alafu bilioni nyingine itatumika kwa ajili ya wale wanaomuuza, alafu na bado ukamlipe mchezaji kiasi kingine.
mwenyewe
We are struggling. Unajua, tukizungumza tu ule uhalisia, sijaona transfer ambayo imefanyika ya bilioni na something. Unajua, ukimchukua mchezaji kwa bilioni 1 na zaidi, automatically mshahara wake sio mdogo.
Ndio.
Cost ya kurun mchezaji wa kiasi hicho cha pesa, vilabu vyetu hivi vikubwa vingi havijafikia hiyo financial capacity.
Yeah.
Kwa sababu takupa mfano, labda ndio ikute timu ambayo inamilikiwa na mtu binafsi kama vile unavyoona Azam. Kwa hizi Simba na Yanga, mimi nitakwambia ni uongo.
Kwa sababu ukiangalia kwenye mikutano yao mikuu, bajeti zao zilivyo mara nyingi zinakuwa ziko negative.
Ya, hiyo moja.
Hiyo moja, lakini pia unakuta bajeti labda ni bilioni 21, 22 ya msimu, alafu utoe bilioni 2 katika 21 ukamhudumie mchezaji mmoja.
Na hiyo unajua, hiyo umetaja kwa ajili ya transfers tu peke yake.
Bado.
Huyo hujamgusia mshahara wake. Automatically mchezaji kama huyo mshahara wake haupungui milioni 60. Let's say ukipiga milioni 60 kwa mwaka mmoja ni shilingi ngapi?
Milioni 720.
700 na fanya umempa minimum mkataba miaka hiyo milioni 720 kwa miaka 2 ni ngapi?
Ishirini.
Mara mbili ya 720.
Bilioni moja, bilioni 1.4.
Kwa hiyo yani hapo hujampa signing fee sasa, sijui unaelewa? Automatically utajikuta umetumia zaidi ya bilioni 4, haujampa huduma zingine zozote, bonus za kula, kulala, kusafiri, kufanyaje, haujafanya huduma zingine.
Bonus. Na wachezaji hao pia wanakuwa na bonus binafsi.
Automatically ni impossible kuopa hiyo budget, umeelewa? Kwa mchezaji huyu na timu yako ina wachezaji takriban 30. Kwa hiyo ukicut down cost ya mchezaji mmoja tu ume rescue kiasi kikubwa sana cha fedha. Sasa nilikuwa nashangaa ripoti ambazo zilikuwa zinatoka, it's okay kuripoti kitu, lakini namna ambavyo walikuwa wanakosea heshima Azam, yaani kana kwamba Azam hayupo pale wala si mmiliki wa mchezaji. Mtu anamhamisha kadri anavyotaka, kaishafanya mazungumzo, kaishakubaliana, it's done, anahama, anaondoka, anafanya hivi, like are we serious? Yani kwa nini watu wanashindwa kumheshimu huyu mtu aliyepo hapo katikati? Na tukiangalia kwenye track records, hamna mchezaji ambaye Azam wanammiliki na wanamtaka na ana mkataba na timu ikafanikiwa kumchukua kifedha tu, yani kwamba Azam ameshindwa kumpa fedha ya kumchukua. Nilikuwa naona njia pekee itakayofanya yule kutoka pale ni kumaliza mkataba wake, amalize mkataba ndo ataondoka, kwa sababu kipengele cha bilioni 1 kitakuwa kimekufa hapo. Sawa, kwa hiyo ni rahisi kwake yeye kuondoka, lakini nilikuwa naona pia ni ngumu kwa yeye kumaliza mkataba kwa sababu Azam wana wendawazimu fulani, kadri unavyowakatalia ofa moja ndo anavyokuja na ofa nyingine kubwa zaidi.
Na tano.
Nani anaweza kuikataa ofa ya Azam kwa mwaka mzima?
Hawa si wanayo.
Yaani ndio maana nikakwambia nilikuwa naona ni impossible yeye kumaliza mkataba wake kwa sababu kwenye huo mwaka Utakuwa bado uko Azam. Na Azam wana kichaa cha pesa, ukiwakatalia ofa hii, watakaporudi kama kweli wanakuhitaji, and they are serious about it, watakaporudi wanarudi na kitu kingine crazy kabisa. Sasa unaweza kuikataa hiyo temptation kwa mwaka mzima. Hakuna klabu inaweza ikakuofa that money ambayo Azam anakuofa. Hata transfer yake ya mwanzo, vitu ambavyo alikuwa offered kwenda Azam, hujawahi kuvisikia kwa watu wengine. Sasa nilikuwa naona kabisa okay, alafu kuna kauli ambayo nilikuwa nimeipata mwanzo tu kabisa sakata hili linaanza, la bosi mwenyewe kusema kwamba Fei ni nembo ya Azam. Nikajua tu hapo hamna kitakachoendelea,
Kwamba kuna namna
yaani kwamba yeye alishatoa kauli ya kwamba hawezi kuachia aondoke kwa sababu ni nembo ya Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote hapo katikati hapo.
Azam. Sawa, hapo hapo Nasri Alfani, hii ni kama iko settled tayari kwamba tayari Faisal anabakia Azam FC, lakini kuna Ibenge na kuna sajili mpya nyingi tu. Hawa wana uwepo wa Ibenge na wanaokuja wengine wanaweza wakatufanya tukamwona Faisal akawa juu zaidi tulie ambapo tunamuona hivi sasa performance na mafanikio.
Nafikiri hata kwenye hichi kipindi alichokuwa kwa Azam, yeye personally hakuna anachodaiwa na Azam. Amekuwa na performance bora sana toka ajiunge Azam. Nafikiri katika misimu ambayo Faisal amecheza best football kwenye career yake ni kipindi ambacho amekuwa Azam. Performance ambayo ameionyesha akiwa Azam ni bora kushinda hata ambayo aliwahi kuionyesha Young Africans. Nafikiri chini ya Dabo kuna sehemu ambapo Faisal alizidi kuimarika zaidi, goals and assist. Ule msimu ambao MVP alikuwa Aziz Ki, zile numbers ambazo aliziandika Faisal kwa msimu ule, hakuna msimu wote ambao aliwahi kuandika numbers za namna ile. Kwa hiyo toka alivyoingia Azam performance yake imekuwa kubwa sana na kila msimu inazidi kuendelea kupaa zaidi. Kwa hiyo yeye binafsi yake sidhani kama kuna chochote ambacho anadaiwa. Kinachomwangusha labda ni timu zaidi, na nikiangalia Azam sioni kama timu ambayo inaweza kumfanya Faisal labda akawin baadhi ya mataji ama akapata vile vitu vya kitimu zaidi, kuanzia jinsi ambavyo wana treat, wanaiendesha timu yao, hawaiendeshi kulingana na culture ya football yetu, lakini hata ukiangalia kwenye hizi baadhi ya sehemu ambazo nasema sio tu kuhusiana na football yetu tunavyoendesha, lakini wao wenyewe ule userious hauoni. Kwa mfano ukiangalia jinsi ambavyo wana deal na transfer window, haiwezekani saizi ukaanza kurudisha Kanouté, ukaanza kurudisha Himid Mao, ukaanza kurudisha Edward Charles Manyama, alafu ukasema kweli wewe njaa yako ni kupambana na Simba na Yanga. Wachezaji wote watatu niliowataja, mbali na umri na muda ambao wametumika, lakini wote wana record injury. Wakati Kanouté anaondoka Simba, miongoni mwa sababu zilizokuwa zinatajwa ni injury, na hata wakati Manyama anaondoka Azam pia miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya aondoke ni injury na kukosa nafasi ya mara kwa mara kwenye ile squad. Ameenda Singida, Singida pia amekosa nafasi. Ukichukua takwimu za dakika ambazo amecheza Manyama kwenye ratio ya dakika 90 ni sawa sawa akacheza mechi 8 za ligi. Sasa nini ambacho kimekushawishi hadi kwenda kufanya transfer hiyo?
Lakini kwa Manyama mimi naamini Ibenge mwenyewe anahusika kwa sababu alishahusishwa na Al Hilal kama tunakumbuka, na Azam alishachana naye, lakini unaona Azam imemrudisha.
Ni sema basi.
Hii ni recommendation ya mwalimu mwenyewe.
Unajua mwalimu kuhusika na kuwa na usahihi kwenye hicho alikuwa ni vitu viwili tofauti. Na football ni maoni. Mimi nawezekana nikawa na maoni haya, lakini kocha akawa na maoni yake ambayo yanaweza akawa sahihi kwangu mimi, naweza nikaona sio sahihi, lakini mwisho wa siku yangu mimi naweza ndio akaja kuwa sahihi, ya kocha sio sahihi. Na kwa football ilipo, of course, mimi naamini Tanzania labda tuko nyuma. Sasa hivi tumekuwa na hii kwamba kocha anaachiwa sijui nini, lakini huwezi kumwachia kocha kila kitu. United tu juzi hapa walifanya nini kwa Ten Hag? Walimwachia, akaleta Mazraoui, akaleta De Ligt, akaleta Onana, akaleta kina Malacia. Malacia sasa hivi yuko wapi? De Ligt yuko wapi? Onana yuko wapi? Wote wale wamesajiliwa na kocha. Kumwachia kocha kila kitu alafu akakuingiza mkenge vile vile.
Lakini pia hapo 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 Azam wameshaikuwa na wana scout wenyewe, wanasajili wenyewe, lakini pia hakufika sehemu yoyote.
Sasa kwenye issue kama ya record injury haina ukocha na mtu sio kocha.
Kwa hiyo kocha amekuja mpya, ana mawazo yake mapya, anataka atengeneze timu anayotaka. Kwa nini usimpe nafasi?
Unampa, hakuna timu ambayo haimpi nafasi kocha, lakini department yako ya usajili inatakiwa yeye yenyewe kwanza ndio iwe roho ya hicho kitu, iwe inajua. Kocha anaweza kuambia labda, kwa mfano hata mimi nimeongea na baadhi ya watu wa Azam jana, baada ya kuongea nilichokiongea, wakaniambia kocha kwamba alikuwa anataka kiungo mrefu.
Na ndio maana wakamletea Kanute. Lakini ni kweli walikuwa nakosa the best option zaidi ya Kanute. Sawa, kocha ashakupa sifa za mchezaji, lakini nyinyi mnaweza mkakaa na kocha mkamwambia chaguo ni hili, lakini kutokana na kitu ambacho nakitaka best option ni hii. Sawa, akasema anamtaka, lakini kama mchezaji ana record ya injury, hata kama amemtaka yeye, injury zikimpata atacheza. Nilikuwa nasema issue ya Manyama, na kwenye hilo hilo eneo Azam wana Fuentes. Fuentes pia msimu uliopita akakosa mechi nyingi kwa injury. Unaleta tena mchezaji mwenye record ya injury, inakuwaje?
Nachojaribu kutaka kukuelewa Nasiri ni kwamba usajili wa Manyama unahitaji justification kubwa sana, na pengine wao ndo wanaelewa sababu za kumchukua zaidi. Mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania, swali lake la kwanza atakuwa anajiuliza baada ya kuona usajili tena wa Manyama, atakuwa anajiuliza what's going on. Yaani hilo ni swali ambalo mtu yoyote katika logic ya kawaida lazima ajiulize, kwa sababu kwanza hakuwepo kwenye discussion za Azam as a club wakati wanaamua kutaka kumrudisha Manyama. Reasons behind za wao kutaka kumrudisha Manyama. Unajua, unaweza kumrudisha mchezaji kama baada ya kuondoka kwako kwa alikoenda alikuwa ana perform zaidi. Lakini ukiangalia trend ya Manyama tangu kuondoka Azam sio kama imekuwa inapanda.